Lakini sambamba bila kuisahau nafsi yangu vile vile katika masala mazima ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hili ndilo lengo la kuumbwa kwetu hapa duniani. Allah yuasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinn wal ins illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo moja tu la kufanya twaa, la kunyenyekea kwangu mimi, kuniabudu. Hili ndilo lengo tuliloletewa, na ndio wasemaji wanasema katika hukumu za Allah there is no excuse, hakuna msamaha, hakuna sababu. Ima upo vitani au unaumwa tena maradhi yaliyopindukia, lakini ukiifata sheria itakwambia swali, itakujuza geukia ubavu wa kulia, fanya kadha, na kama utashindwa kabisa, basi hata halitoacha jambo, utajuzwa swali hata katika hisia, lakini hakuna njia ya kuacha ibada. Kwa hiyo tunapohusiana, basi ndiyo swaha tulioletewa kwamba tukumbushane katika masala ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hotuba yetu ya leo, tulisema hotuba iliyopita tulikadari tutembee katika masala ya kielimu, lakini tuliletewa mada tukabadilisha mada. Lakini leo tutaanza katika hiyo hiyo nukta ya masala ya kielimu, kwa sababu hapa kwenye elimu ndipo kwenye ufunguo wa mambo yote. Pasipo na elimu hakuna jambo lolote litakalomea. Hili neno ilmu ni neno lililotengenezwa na herufi tatu. Herufi ya kwanza ni aini, na herufi ya pili ni lam, na herufi ya tatu ni mimu. Na hizi herufi kila moja ina maana yake mpaka kuunganisha kupata neno lililotimia la ilmu. Lakini pia ndilo jambo la kwanza ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inaanza kazi yake. Jambo la kwanza kabisa anaambiwa Muhammad, iqra, soma. Sayyidina Jibrilu anambana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia soma. Sayyidina Muhammad anauliza nisome nini? Jibrilu anamjuza Muhammad, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma Kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye mlezi wa viumbe vyote duniani, ambaye yeye ndiyo aliyeumba kila unachokiona katika huu ulimwengu. Tuanzie hapa hapa katika hizi herufi tatu. Herufi ya kwanza ni aini, ambayo ni illiyun, wa ma adraka ma illiyun, kitabum marqum. Allah anasema utajuaje kuwa hiyo ni illiyun? Basi hicho ni kitabu kilichokuwa na nukuu za watu wema tu. Lakini herufi ya pili ni lam, lamu ya lutfa, yenye upole, sakina, utulivu. Mwanawazuoni yoyote ni mtu mpole. Humkuti mwanawazuoni akawa na kinywa chenye maneno yasiyofaa. Ukijiona umesoma kisha kinywa chako kimejaa maneno mengi yasiyofaa, basi wewe haupo katika wasomi. Msomi huanza kusalimika kwanza kinywa chake. Lakini lau kama utaona unaishi kutwa matusi, maana kuna watu sasa hivi haya matusi ndiyo silsila ya maisha yao, na wengine wanakwambia kabisa umo mabandarini, masokoni, kama wewe hauna matusi huwezi kufanya kazi. Sio kweli. Yaani hapa wanakwambia kwamba haya matusi uone ni kitu cha kawaida, kupitia kinywa cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema katika masala ya akbarul kabairi, dhambi kubwa zinazomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, pakasema al-ashraku billah, ni kumshirikisha Allah, kumfanya Allah anamwenza. Yani, na ndipo hapa pia tulipofikia. Kuna watu hukwambia kabisa ukisimama na njia moja ya la ilaha illa Allah peke yake haufanikiwi, lazima kidogo uingize ingize haya mambo mengine. Hapo anakumaanisha kwamba uende kwa kinyamkela ukafanye shirki ili ufanikiwe. Sasa hivi wanakulazimisha kisaikolojia uambatanishe majambo mawili kwa wakati huu. Ndipo tulipofikia. Hata hawa ndugu zetu tunaoishi nao, ukiwa wewe ni mtu wa la ilaha illa Allah nyingi, ikhlasi imejaa kwenye kalbu yako, ukikumbwa na tatizo tu anakwambia tatizo lako wewe mbishi. Haya mambo ili ufanikiwe lazima ukaguse na huku. Ile ni shirki, min akbarul kabair, katika dhambi kubwa zinazomchukiza Allah. Lakini lengo sio hapa. La pili, uququl walidaini, kuwatusi wazazi wawili. Sasa hawa wazazi wawili wanatukanwa vipi? Labda uwe zawalu laqili, akili imeondoka, au majinuni, mwenda wazimu. Lakini kama una akili timamu huwezi kumtukana baba wala mama. Lakini Mtume anasema kuwatukana wazazi wawili, wanatukanwa vipi? Mliwahi mkajiuliza hili jambo? Kuwatusi wazazi wawili ni kitendo cha wewe kwenda kumtukana mwenzi wako tusi la mama yake, na yeye akikurudi wewe, wewe ndio umemtukana mzazi wako. Ni wangapi leo hii wanaofanya madhambi makubwa yanayomchukiza Allah? Manake sasa hivi hili tusi ambalo analiita la mama ndio watu wamefanya kama ni saini ya mazungumzo yao, ili lile zungumzo liwe limekaa katika mtiririko mzuri, anaona ni lazima aambatanishe na tusi la mama. Sasa ukiwa hivi wewe sio msomi. Wasomi wengi ni watulivu, na hapa ndipo panapopatikana ile tafsiri ya watu wanaosema ukisoma sana Qur'ani, ukisoma sana dini, basi unapooza. Yani maana yake unakuwa kama mtu majinuni ambaye akili zake hazipo sawa. Ukiwauliza kwa nini, eti kwa sababu huyu msomi wa dini hana mademu wengi.
Hangaiki mitaani na vijana mke, ukimtusi hakurudishii tusi. Yaani wao wanachokitaka ili wakuone umechangamka, basi ukitukana na wewe tukana. Ili wakuone umeenda na wakati, basi ufunge msururu wa wanawake ambao hujawaoa. Ndio anasema huyu sasa yuko sawa. Lakini ukiacha haya kwa kusema inni akhafullah, namuogopa Allah, sasa wao ndo wanakuita wewe mpoza, kwa sababu umesoma sana Qur'ani, sasa unakuwa mwenda wazimu. Kuna wazazi kabisa wanadiriki kusema mtoto ukimpeleka sana madrasa kusoma dini akili yake itachanganyikiwa. Mwanawazuoni yoyote ni mtu aliyestaarabika kuanzia kinywa chake mpaka vitendo vyake. Lakini herufi ya mwisho ni mimu, mulku. Shekhe, msomi yoyote ni mfalme kokote alipo. Kubali, kataa, kwa hali yoyote mtamfata tu, wakati wowote. Mkijijua tu tunataka kitu fulani na sisi hatuna uwezo nacho, basi lazima mtamfata msomi. Msomi yoyote pahala popote alipo, yeye ni mfalme, kwa sababu upanuzi wa akili yake haufanani na wewe. Lazima kuna mambo yatakukwamisheni, basi mtamfata huyu mulku mwenye hii mimu ya mwisho. Ukitaka hata kumjua huyu Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima usome. Leo hii tunasikia kuwali za watu wengi wanabadilisha, wanaritadi. Hivi Muislamu utashawishiwa na jambo gani mpaka eti ukaamini kuwa labda dini nyingine ni dini? Basi wewe hata hii dini yako yenyewe ulikuwa una jina tu, hujaisoma. Lakini lau kama unaisoma kweli, shekhe, hakuna yoyote atakayekwambia lolote kuhusiana na masala ya dini zingine. Ili uipate hii tauhidi ya kutawakal ala Allah, basi ni sharti umsome huyo Allah, umjue. Utazijua kadari, utapambana na yote yanayokusibu. Waman yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makhraja, anayetegemea kwa Mungu basi Mungu humtoa pahala alipokuwepo na kumsogeza sehemu nyingine. Fahuwa hasbu, anayemtegemea Allah, Allah anatosheleza. Lakini ili umtegemee Allah, umsome kweli kweli, umjue, ilmu iingie kwenye kifua chako ndiyo umjue man huwa Allah. Basi na kumfahamu shekhe, utakumbwa na mambo utashindwa kustahimili. Leo hii wengi hawamsomi Allah, hawamjui, imani hazipo sawasawa. Hata wanapofanya dua hawana imani na dua zao. Akasema waalamu anna al-ummata law ijtamaa yanfauka la yanfauka illa kad katabahu Allahu lak. Tambueni nyinyi, hakika ya huu umati, hata kama utasema ukusanyike ili ukunufaishe wewe kwenye jambo fulani, mwanawazuoni hujua hawatoweza hawa watu kukunufaisha kwa hilo jambo lolote isipokuwa Allah afanye nini? Aandike. Lakini kama hujasoma haya huwezi kuyajua. Lakini kadhalika vile vile hawatokudhuru illa kad katabahu Allahu lak, isipokuwa Allah kuandikie. Ukiona jambo limekufika basi jua Allah amekwisha kuandika. Lakini haya hawanayo isipokuwa watu ulul ilmu, watu wenye elimu. Thumma istaqamu, kisha wakasimama kwenye kisimamo madhubuti, wakiamua jambo hawarudi nyuma. Hawa ndio wasomi, kwa sababu wamemsoma Allah wakamshiba na wakamjua. Huwezi kuwaambisha kwa jambo lolote. Leo hii ukitaka kuamini kadari za Allah, ukimsoma vizuri, ukitaka kuamini kadari zake, pale barabarani hata chizi akifika hagongwi na gari. Sheria barabarani ukifika si utizame kulia na kushoto ndio uvuke. Lakini siku ulioandikiwa na Allah, shekhe, utakwenda kuliingia gari utake usitake. Kisha sisi tulio nje ya mchezo tunasema Suleimani kagongwa kizembe kabisa, gari lilikuwa linaonekana. Hizo ni kataba tayari zilishaandikwa. Wasomi wanayajua haya, wasiosoma wanaendeshwa na haya, kwa sababu hawajamsoma Allah, hawamjui, hawana alama zile za kujua kuwa Allah yupo. Ukiambiwa Uislamu haukuacha kitu, ni kweli. Toka karne hakuna ya 16, hakuna madaftari, hakuna microscope, hakuna makaratasi kwa ajili ya kunukuu Yale yaliyofanyiwa experiment, Qur'ani inakuja inasema khalaqa linsana min manii yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa fajala minhu zawjaini dhakara wal untha. Inaelezea masala ya kuumbwa kwa mwanadamu, ameumbwa kwa nini? Tone la manii kisha likatengenezwa kuwa pande la nyama, likatengenezwa kutiwa mifupa, likapuliziwa roho, fajala minhu zawjaini dhakara wal untha, kisha kupatikana mbegu X na Y au Y kwa Y, kupatikana kwa mwanamke au mwanaume. Haya mambo yalishasemwa toka karne hizo ambazo hakuna microscope. Vitabu vyenu vitakuja kuyarudia haya tu, lakini sio kuzua mapya. Uislamu unayo hadi haya mambo ya masala ya kasmu, kugawanya, jamu, kujumlisha, tarhu, kutoa, mambo haya yote kwetu yapo. Hata masala ya miandamo ya mwezi hakuna anayejua masala ya miezi isipokuwa Waislamu. Hizi Jumadul Awwal, Thani, nini, Rajabu, nini, wanaofuatilia Waislamu ndio wanaojua miezi uswaha ndani yake. Tunapoumwa haikuwa Qur'ani ila shifa, ni ponyo. Tukikumbwa na mabalaa, matatizo, tuisome Qur'ani. Lakini leo hii hatuzisomi, na ndiyo maana tunaendeshwa na mambo madogo madogo. Ila ukiwa na ilmu unajua sihiri, batilatu sihiri ni kitu gani, unakaa chini unasoma. Lakini kwa kuwa watu hawana ilmu, basi leo hii kutwa wanahangaika, na tumefikia Waislamu tunafikia kuwaamini mpaka wakina Mwamposa. Unamwamini Mwamposa kwa jambo gani alilokuwa nalo? Zama zile za Mtume Muhammad, maswahaba walikuwa wakisoma, wanarudi nyumbani kufundisha familia zao, wanafundisha wake zao. Lakini sisi sasa hivi familia zetu hazisomi, na ndio maana huyu mtoto kesho yupo radhi, ana uwezo kubeba baibui yake akaenda kwa Mwamposa kwa kipi alichokuwa nacho yule. Unakwenda kusovu tatizo alafu tatizo haulijui. Na ndio maana toka walipoanza kwenda hakuna aliyefanikiwa, isipokuwa wanaziuza imani zao. Lakini haya yote yanatokana kwa sababu Waislamu sasa hivi asilimia kubwa hawaisomi dini yao. Tukubali tukatae, kwa hali yoyote ile dini yetu tumeacha kusoma, na ndio maana hata moja hatuna. Inshallah Allah atuongoze. Na siku baada ya siku tunavyochukua na kunukuu, tunaona siku baada ya siku watoto wanazidi kupotea. Maana yake kama tutasomesha watoto ambao hawana hofu jalil, hawamuogopi Allah, hawana takwa ya kusema kwamba sisi ni wa Allah, tutakwenda kuhesabiwa kesho. Basi hapa tunawasomesha wasomi waingie kwenye maofisi kisha watuibie, kwa sababu hawana hofu ya Allah, hawaamini kama watalipwa kesho yote walioyafanya. Ndio mtu unamsikia akaingia kwenye kampuni akaiba milioni 100. Ile milioni 100 wewe unamsifu kusema Suleimani kaingia pale kapiga milioni 100. Yule mjanja, kama ni taasisi ya umeme, shekhe, umeme unapandishwa bei, unalipa wewe. Huyu ndiye msomi asiyekuwa na hofu jalil, ambaye tunamsomesha, hatumsomeshi imani, anakwenda kutuongoza, kisha akifanya yale mamlaka yake anafanya jambo lolote analojisikia. Lakini wajue wote watakaofanya khushi, basi Allah atazilipa khushi zile zote. Kila mwenye kumdhulumu mtu basi ajue atalipa kwa hali yoyote ile. Tunaposomesha watoto tuhakikishe wanasoma nini. Lakini pia ili tupate watoto wazuri ni sharti waisome ilmu ya dini. Tutakuwa na watoto ambao kokote wakituwakilisha tutajua kwamba wao wanatuwakilisha sisi katika minhaji za kiimani. Lakini kama hawana imani, basi tutatengeneza watu watakaokuja kuturudi. Lakini vile vile hawa wengine ndio watapotea kabisa kwa sababu hawajasoma. Wazee, katika masala ya msingi hakuna kama kusimamia watoto wenu kusoma, na ilmu iliyo aula zaidi ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ili tupate watu watakaokuja kuwa viongozi wetu wazuri ambao watatuongoza kwa kumhofia Allah. Tusipofanya hivyo, Basi wallahi hatutoyafikia makusudio. Makusudio ni kulipata taifa lenye maendeleo na watoto wenye manufaa. Na kusema watoto kizazi cha kesho ni taifa la kesho, hii kauli ina ukweli na nusu. Kijana ni taifa la leo na kesho, manake tunahitaji kuiona nguvu yako sasa hivi na kesho. Kila kijana ajue kwamba yeye ana wajibu wa kuipambania familia yake. Yeye ndiyo rai, ndiyo kiongozi na ndiye mchunga fi baiti alia, katika nyumba ya watu wake. Lazima aitafutie familia yake ile kwa nguvu zake. Kwa ni lazima tupate vijana waliokuwa madhubuti, lakini watu waliokuwa madhubuti hatuwapati isipokuwa watu wenye elimu tu. Na watu wenye elimu ndio wanaosimama kwenye visimamo madhubuti, wakiona jambo katika familia zao wanalirudi, falyukhairu biadi, wanalizuia. Kwa nini? Kwa mkono wao. Mtume anasema ukiona tatizo basi lizuie biadi. Kwa nini? Kwa kitanga cha mkono wako. Au fabilisani, basi sema. Hii kuchukia katika moyo ni udhaifu wa kiimani. Sasa tusome ili mradi tuzisimamie familia zetu. Tusome ili tupate taifa lililokuwa bora. Tusome ili tuipate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasi na elimu, mashehe, tutarajie tu rehma za Allah, lakini sio jambo lenginelo. Ili tufaulu ni sharti tusome hizi swala, ili tuziendee ni sharti tusome. Pasi na ilmu ni sawasawa na hakuna kitu. Allah atufanyie wepesi sisi na vizazi vyetu, inshallah tuwe ni wenye kuelevuka. Allah tutilie wepesi sisi na familia zetu, tuweze kuijua taa na tuifate, na kuyajua mabaya tuyaache, kwani hakuna njia ya kuielekea takwa isipokuwa kusoma. Yaqulu Allah mukhbiran wa amiran inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma anil khulafai rashidin khususan minhum dhil asl alaqi amiril mu'minin Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, Umar bin al-Khattab, Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa anil baqiyati salihin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'wa wa ya qadi al haja. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul aliyyul azim. Tub alayka ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ya Ali ya Kabir ya Alim ya Qadir ya Sami ya Basir ya Latif ya Khabir. Ibadullah, inna Allah ya'murukum bil adli wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari ya'idhukum yarbakhi la'allakum tuflihun. Faqim as-salat. Lillahi sayyidi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Amma baada ya himdi, swala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usikum thumma uswi nafsi bitaqwallah marratain, na usia sambamba na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili tena, marata thania, katika masala ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna njia ya uchamungu ya kufaulu isipokuwa ni kumcha Allah. Mada ya leo tulisimama katika masala ya ilmu, na huku ndiko kwenye fasiri ya masala yote kwenda sawa, ili tufanikiwe, ili tupambanukiwe, ili twende sawa na wakati na tujihakikishe kesho tunaipata amani ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunapata rehma zake. Basi hakuna haya isipokuwa ni kusoma tu. Kubali, kataa. Sasa hivi Waislamu wamefikia kipindi ambacho unaweza ukamwambia mtu kitu anakuambia mimi japo sijasoma lakini uniongopei. Sasa shekhe, wewe hujasoma, tunashindwa vipi kukuongopea? Kasome juu ya jambo lolote, nenda kalifuatilie, kalisome. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema utulibu ilmu walau bisini, ifateni elimu hata kama itakuwa ipo Uswini huko Uchinani, nendeni. Lakini pia hapa vile vile ndani yake kuna ibra, kuna masala mengine ili uyajue undani wake ni sharti usome. Kama haujasoma huwezi kuyajua ndani yake. Elimu ni uwanja mpana, lau kama tutaamua Kuogelea kwenye bahari hiyo tunaweza tukachukua muda na tusimalize. Ukitaka kujua elimu ni uwanja mpana, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aishu fi dunya kaannaka ghariba wa abiru sabil, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe mgeni. Live in this world like you are traveler or stranger. Ishi kwenye hii dunia kama mgeni au mpita njia. Lakini huyu huyu mtumi anakwambia ishi katika hii dunia kama utaishi milele. Ni kauli mbili zilizokuja lakini zinakinzana, msemaji ni huyu mmoja. Sasa kama hauna uwanja mpana wa akili utashangaa kwa nini mtume ndo yeye anasema tuishi kama wageni au wapita njia, lakini ndiyo yeye anayerudi kauli yake kusema kama tutaishi milele. Tafsiri yake, kipindi unaishi usiweke matumaini ya kukaa sana hapa ulimwenguni. Ishi kama mgeni au mpita njia. Lakini hapo hapo usiseme tena mimi ninakufa sasa, kazi za nini? Tumefahamiana hapo eh? Kama utaishi milele, fasiri yake lazima ufanye kazi, lazima uandae kizazi chako. Usibweteke tena ukasema mimi nitalala msikitini. Inuka, nenda katafute kwa ajili ya dunia yako ya kesho. Lakini kipindi unatafuta, iweke mbele sura ya kifo, yaeke mbele mauti, ili mradi kipindi unavyopambana, jua juu ya haya yote ninayoyafanya nisije nikamuasi Allah, kwa sababu siku moja tu mimi nafunga jicho. Je, nikifunga jicho huko nitakuwa na nafasi gani? Kwa hiyo hizi ni kauli mbili, lakini zinakinzana. Lakini ili uzielewe sharti uingie ndani. Kadhalika palisemwa fahal asaitum in tawallaitum tufsidu fil ardi wa tuqati'u arhamakum. Palisemwa hapajulikani juu ya wale ambao wanaohitaji umbele kuwaongoza watu, ikiwa watatawala tufsidu, watafanya ufisadi fil ardhi. Ufisadi huu una maana gani? Ufisadi maana yake ni kutia njaa na kuua kizazi. Je, kizazi kinauliwaje? Utachoma watoto kwenye matumbo ya mama zao sindano wafe? Huwezi kufanya hili jambo. Kizazi kinauliwaje? Ni kukinyima elimu. Shekhe, taifa likinyimwa elimu limeangamia. Litaomba madua kutwa kucha, lakini halitofanikiwa kwa sababu wameziacha njia. Ikiwa mtume aliambiwa asome, wewe ni nani? Ili ufanye biashara sharti uwe na elimu na hiyo biashara yako. Ili ufanye ibada sharti uwe na elimu na hiyo ibada yako. Sasa kusoma hatusomi, alafu tunahitaji tufanikiwe kwenye maisha. Hata hiyo elimu ya kumjua Allah hatuna, tunataka tufanikiwe. Tutafanikiwa vipi? Na ndio maana tukiumba kidogo tunalala kabisa, kwa sababu hatujui hata njia za kujikwamua. Taifa lolote ukilinyima elimu, kufanikiwa kwake ni ngumu. Na hii ni aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio mdomo wangu. Msije kusema mboni fulani kafanikiwa na hajasoma. Allah ndiyo kasema hivyo. Tufsidu fil ardhi, kufanya ufisadi katika ardhi ni kuua kizazi, na kuua kizazi ni kukinyima elimu. Tusitarajie watoto wetu kuja kuwa na mifumo mizuri kama hatujawatengeneza katika elimu. Tutarajie kuja kupata watoto wajinga ambao wakikumbwa na matatizo wataona solution ya matatizo yao ni kunywa pombe nyingi, kupoteza mawazo na kuvuta sigara, kisha ndio wanapotea kabisa. Ala ilmu. Watoto wanatakiwa wasome, na siku baada ya siku tunavyochukua na kunukuu, tunaona siku baada ya siku watoto wanazidi kupotea. Maana yake kama tutasomesha watoto ambao hawana khauful jalil, hawamuogopi Allah, hawana takwa ya kusema kwamba sisi ni wa Allah, tutakwenda kuhesabiwa kesho. Basi hapa tunawasomesha wasomi waingie kwenye maofisi kisha watuibie, kwa sababu hawana hofu ya Allah, hawaamini kama watalipwa kesho yote walioyafanya.
Ndio mtu unamsikia kaingia kwenye kampuni akaiba milioni 100. Ile milioni 100 wewe unamsifu kusema Suleimani kaingia pale kapiga milioni 100. Yule mjanja, kama ni taasisi ya umeme, shekhe, umeme unapandishwa bei, unalipa wewe. Huyu ndiye msomi asiyekuwa na hofu jalili, ambaye tunamsomesha, hatumsomeshi imani, anakwenda kutuongoza, kisha akifanya yale mamlaka yake anafanya jambo lolote analojisikia. Lakini wajue wote watakaofanya khushi, basi Allah atazilipa khushi zile zote. Kila mwenye kumdhulumu mtu basi ajue atalipa kwa hali yoyote ile. Tunaposomesha watoto tuhakikishe wanasoma nini. Lakini pia ili tupate watoto wazuri ni sharti waisome ilmu ya dini. Tutakuwa na watoto ambao kokote wakituwakilisha tutajua kwamba wao wanatuwakilisha sisi katika minhaji za kiimani. Lakini kama hawana imani, basi tutatengeneza watu watakaokuja kuturudi. Lakini vile vile hawa wengine ndio watapotea kabisa kwa sababu hawajasoma. Wazee, katika masala ya msingi hakuna kama kusimamia watoto wenu kusoma. Na ilmu iliyo aula zaidi ni kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate watu watakaokuja kuwa viongozi wetu wazuri ambao watatuongoza kwa kumhofia Allah. Tusipofanya hivyo, basi wallahi hatutoyafikia makusudio. Makusudio ni kulipata taifa lenye maendeleo na watoto wenye manufaa. Na kusema watoto kizazi cha kesho ni taifa la kesho, hii kauli ina ukweli na nusu. Kijana ni taifa la leo na kesho, manake tunahitaji kuiona nguvu yako sasa hivi na kesho. Kila kijana ajue kwamba yeye ana wajibu wa kuipambania familia yake. Yeye ndiyo rai, ndiyo kiongozi na ndiye mchunga fi baiti alia, katika nyumba ya watu wake. Lazima aitafutie familia yake ile kwa nguvu zake. Kwa hiyo ni lazima tupate vijana waliokuwa madhubuti, lakini watu waliokuwa madhubuti hatuwapati isipokuwa watu wenye elimu tu. Na watu wenye elimu ndio wanaosimama kwenye visimamo madhubuti, wakiona jambo katika familia zao wanalirudi, falyukhairu biadi, wanalizuia. Kwa nini? Kwa mkono wao. Mtume anasema ukiona tatizo basi lizuie biadi. Kwa nini? Kwa kitanga cha mkono wako. Au fabilisani, basi sema. Hii kuchukia katika moyo ni udhaifu wa kiimani. Sasa tusome ili mradi tuzisimamie familia zetu. Tusome ili tupate taifa lililokuwa bora. Tusome ili tuipate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasi na elimu, mashehe, tutarajie tu rehma za Allah, lakini sio jambo lenginelo. Ili tufaulu ni sharti tusome hizi swala, ili tuziendee ni sharti tusome. Pasi na ilmu ni sawasawa na hakuna kitu. Allah atufanyie wepesi sisi na vizazi vyetu, inshallah tuwe ni wenye kuelevuka. Allah tutilie wepesi sisi na familia zetu, tuweze kuijua taa na tuifate, na kuyajua mabaya tuyaache, kwani hakuna njia ya kuielekea takwa isipokuwa kusoma. Yaqulu Allah mukhbiran wa amiran, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين خصوصا منهم ذو العصر العراقي أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن الباقية الصالحين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوة ويا قاضي الحاجة. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم العظيم. تب عليك يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع بصير يا لطيف يا خبير. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم يا لعلكم تفلحون. فأقم الصلاة.